Kujijenga, kuwa mtu mwenye thamani kwenye hilo eneo ulilochagua, kuwa mtu wa tofauti. Hicho ndicho kitakachokufanya wewe uweze kuwa sasa na ubora ule tunaotaka. Sasa umuhimu wa kujiendeleza kiufahamu inasaidia kuwa na ufanisi kwenye kazi yako. Ukiwa umejiongezea thamani, umejiendeleza. Sasa kuna wengine kujiendeleza, anakwenda shule, ulikuwa na certificate, unakwenda kuongeza diploma, ujuzi kwenye eneo fulani, ulikuwa na IT, unakwenda level ya juu zaidi. Pia huko ni kujiendeleza kiujuzi. Lakini hapa leo tunazungumza zaidi ile ya binafsi ambayo hakuna mtu atakayekuwa na sababu ya kusema mimi unajua sina hela, hiyo yenyewe haihusiki. Mimi sina nafasi, hiyo haitahusika. Tunazungumzia maisha ya kila siku na kazi yako uliyoichagua. Tunazungumzia maisha kila siku na career yako ulioamua kuchagua. Namna gani unaipalilia iweze kuleta thamani kwa wale walaji. Ukipiga muziki, kwani wangapi wanapiga muziki? Ni nini kitanifanya mimi nisikilize muziki wako? Yaani kipindi chako unapofanya mixing, nini kitanifanya mimi niache kusikiliza redio nyingine? Niache kumsikiliza mtu mwingine, niache kuingia kwenye mtandao, nikusikilize wewe. Hicho ndicho tunachokizungumzia. Tofauti yetu duniani ni kwamba ni namna tunavyotazama mambo, ni namna tunavyoamua kuchukua hatua. Masaa tunaishi wote sawa 24, lakini kuna mtu masikini kiasi cha kwamba hana mlo wa kula kwa siku. Lakini ndani ya masaa ya 24 kuna mtu ana pesa kiasi kwamba matumizi ni tatizo, hajui atumie kwa kweli kufanyia nini. Wote kwenye muda tumepewa wote fair. Mungu hapo alikuwa fair kabisa, ametupa muda wote sawa. Tunatumiaje muda? Hiyo ndio tofauti ya mtu kati ya mtu mmoja mmoja na kadhalika. Kwa hiyo unapokuwa umejijenga binafsi, kwanza utaweza kuongeza ufanisi wako kazini. Unapoingia asubuhi, utakuwa na ufanisi kwenye kazi yako. Yaani ukikaa kwenye newsroom hapa, unapokuwa unaandaa taarifa, unaandaa kitu cha kwenda kufanya unapoenda on air kule, maana yake utakuwa na kitu ambacho ni cha tofauti sana. Kila siku utakuwa na kitu kipya. Kila siku utakuwa na kitu ambacho ni cha ubunifu, ni kitu kizuri. Lakini pia inaongeza pia kiu au morali ya kazi. Yaani ukiwa na kitu ndani, yaani unakuwa na kiu kwamba kesho patakucha saa ngapi niingie kwenye kipindi changu, kwa sababu kuna kitu ninacho kila siku. Mimi nimejihusisha sana masuala ya media muda mrefu, ninafahamu sana changamoto kubwa hasa kwenye online channel hizi. Changamoto kubwa ni content. Kwenda hewani unaweza kuwa presenter mzuri sana, lakini kesho ukawasilishe nini na kesho kutwa na kesho kutwa, halafu uwe tofauti. Hiyo ndio changamoto inayotoshinda. Lakini unapokuwa umejiendeleza kwenye personal development yako umeiweka vizuri, maana yake utakuwa na uwezo ule wa kuwa bora kila siku. Lakini pia faida nyingine unaweza kupata unapokuwa umejiendeleza, ama ile personal development yako unaendeleza, unajiendeleza binafsi, ni kwamba itakutofautisha na watu wengine. Uniqueness. Yaani huwezi kuwa mtu wa tofauti kama unafanya vitu sawa na watu wengine. Huwezi kuwa sawa na ukawa tofauti na watu wengine kama wewe unalala saa 2 usiku, unaamka saa 1 asubuhi, mnaamka wote hivyo, mnalala wote sawa, mnaamka wote sawa. You will never be different ever. Yaani haiwezekani, wala hicho kitu hakipo. Ni lazima ratiba yako itakuwa contrary na watu wengine. Muda wa kulala ni mchache, muda wa kuamka mapema. Na angalia matajiri wengi, fuatilia tu wa Tanzania na nje ya Tanzania, fanya tafiti kidogo tu. Wana masaa machache. Mo akilala sana masaa 5. Lakini mwisho wa siku utakuta ana afya kuliko wewe, ana pesa kuliko wewe, ana pesa kuliko mimi, na ana maendeleo makubwa, na hapo ufahamu ni mkubwa. Kwa hiyo itasaidia sana pia kukutofautisha. Unapokuwa na kitu cha tofauti ndani, tutasema huyu ni DJ, lakini huyu DJ ni tofauti kabisa na ma DJ wengine. Huyu jamaa kipindi chake cha michezo bwana ni tofauti sana na watu wengine. Yaani nimesikiliza redio nyingi, lakini nikitaka kusikiliza kipindi chake huyu Sanduku la Biashara, kuna kitu cha tofauti hapa. Personal development. Kuwa na value, utakapokuwa na thamani tofauti na watu wengine, itakuletea maendeleo binafsi. Niwape mfano. Kuna mtu leo ukimtaka, kwa mfano tuchukulie tu mwanamuziki. Kuna mtu ukimhitaji kwenda tu kumfanyia interview, labda unataka kwenda Dar. Cha kwanza ukifikiria tu kumuona unaanza kuwaza pesa. Yaani kinachotangulia kwenye ufahamu wako, nitamuita wapi kwanza? Nimuite Serena Hoteli, ndio atakubali kuja.
Sasa Serena Hoteli pale nakwendaje? Naenda tukizembezembe? Hapana. Zaidi sana ukisema umlete Tabora, cha kwanza utawaza tiketi ya ndege, cha pili utawaza hoteli nzuri, lakini pia utawaza posho ya kumpa ya kurudi. Na ukiwaza posho unakadiria, unasema hivi milioni 1 atakubali kweli? Atakubali kweli milioni 1? Value, thamani aliyonayo. Kwa nini? Kuna kitu yeye amejiwekea ndani, na watu wote, kila mtu Mungu amempa kitu chake. Hakuna mtu ambaye ana kitu, na hakuna mtu anayeweza kufanana na mwenzake duniani kamwe.